Kanisani inaanza kuharibu umoja na upendo tulionao. Inatengeneza vikundi vikundi vidogo vinavyoharibu vikundi vya kikabila, vikundi vya matajiri na maskini, vikundi vya aina mbalimbali. Hiyo ndo kazi ya kwanza ya roho hiyo ambayo leo lazima tuikatae. Shika mkono jirani yako mwambie lazima tuikatae.
Lazima tuikatae.
Of course huwezi ukapata kikundi bila mwenyekiti. Ni lazima kuna msimamizi naye mwingia kwanza, alafu anaanza kumobilize watu. Hii ni roho tunapaswa kuishughulikia. Makanisa mengi yameshindwa kupiga hatua kwa sababu ya roho hiyo. Na mimi katika siku tatu hizi za semina nilikuwa nimepanga kufundisha kabisa utendaji wa Roho Mtakatifu, Pentecostal experience. Lakini siku ya jana, siku ya juzi kuamkia jana usiku wake ndo nikaambiwa na Mungu, hapana, kanisa linateseka na roho ya uasi. Jana tukasimama kuielezea kidogo, kwa sababu huwezi ukavunja kitu usichokijua. Sema amina. Tukazungumza, waliokuwepo wameelewa kwa yale walioyaelewa, lakini bado tunaendelea. Jambo la pili tukasema inapotosha mafundisho. Roho ya uasi ikiingia inaanza kupindua pindua mafundisho. Kinachosemwa na Biblia hivi, roho hiyo inabadilisha hivi. Mahali unapaswa kutoa zaka, ikiingia hiyo roho inakuzuia. Mahali unapaswa kuoa kanisani, ikiingia hiyo inakuzuia, inakupa upotoshaji. Mahali unapaswa kuheshimu watu wa Mungu, inakwambia hauna sababu ya kuwaheshimu, maana na wenyewe ni watu. Huo ni upotoshaji. Angalia jirani uliyekaa naye, mwambie hiyo sumu leo itakutoka.
Hiyo sumu leo itakutoka.
Sema amina. Tukasema na maandiko mengi sana yako pale, sina muda wa kuyazungumza. Uliza aliyekuwepo atakwambia. Napotosha. Tatu, inadhoofisha viongozi. Roho ya uasi huwa inadhoofisha utendaji wa viongozi. Sasa kama ni kwa wamama, kuna roho hiyo itadhoofisha utendaji wao, kwa sababu watakuwa kinyume na wao. Mtu mwenye roho ya uasi yuko kinyume na kila shauri jema, hawezi kulikubali. Si watu wenye kupokea maagizo na maelekezo, ni watu ambao wanapaswa kuhusika. Asipohusika kwenye jambo hawezi kulifanya. Hiyo ndio roho ya uasi, inadhoofisha viongozi. Hiyo namba ngapi? Namba inawafanya waumini wakose heshima na kuasi mamlaka halali zilizowekwa na Mungu. Mtu akiingiwa roho hiyo anadharau kila mtu, akielekezwa hivi afanye, kwa sababu ana mtu wake mwingine anayempa maelekezo hayo. Mtu mmoja aseme amina. Anasema mtu mmoja aseme amina. Hapa kwenye kupotosha mafundisho nikasema jana, hapa ndo nakuta mshirika wa Gilgali ana wachungaji hata sita, huku anapokea ushauri, huku anapokea ushauri, huku hiyo ni roho ya uasi. Kwa nini usichague sehemu moja ukakae? Bahati nzuri wewe ulichagua hapa, tulia tukupe tilio. Ongea mtu mmoja aseme amen. Ukianza kuona unapelea mafundisho ni roho ya uasi. Halo? Hii ni roho mbaya, kwa sababu imefika mahali pastors wengi wanakufa na mapresha kwa sababu ya washirika walionao, hawataki kuwafundisha. Mimi siitishi semina akaja mtu mwingine, ninapoambiwa na Mungu nitalifanya mwenyewe.
Nitaikataa hiyo roho mwenyewe na unifanyi chochote, na wewe ukitaka kunifanya chochote najua una roho ya uasi. Shika mkono jirani yako. Mtazame jirani, nimesema mwangalie huyo amekusudiwa mema sana, lakini anapatapata shida na roho hiyo. Bahati nzuri Mungu ametupa ufunuo, ni kuikataa. Kuna maandiko pia yako mengi sana hapo, roho ya uasi. Tusome Ibrania 13:17. Aliyefika asome haraka.
Kitabu cha Waebrania 13:17.
Soma bana.
Watiini wenye kuwaongoza
Watiini wenye kuwaongoza na kuwanyenyekea.
na kuwanyenyekea, maana hao wanakesha.
Unyenyekevu ndani ya kanisa ni fundisho, na kuwaongoza.
Hakuna vinginevyo. Mungu aliweka watu watuongoze. Aliingia kwa watu ili waonekane kwao.
Kazi yetu sisi ni kuwatii hao na kuwanyenyekea.
Kama watu,
Maana wao wanakesha
Wanakesha kwa ajili ya roho zetu, kama watu.
kwa ajili ya roho kama watu watakaotoa
Mungu anatumia watu kama watu watakaotoa hesabu,
watakaotoa hesabu, ili kwamba wafanye hivyo
ili kwamba wafanye hivyo kwa furaha, wala sio kwa kuugua.
kwa furaha, wala si kwa kuugua, Maana
Tunawaheshimu watumishi kwa sababu hiyo, watuombee kwa furaha, wakeshe kwa ajili yetu kwa furaha. Kwa maana kwenye maisha ogopa sana kumfadhaisha mchungaji wako,
awe Pastor Paul ama sehemu yoyote uliyotoka. Shika mkono jirani yako, mwambie hilo ndio fundisho la Kipentekoste. Sisi tunaamini wachungaji ni watu wamewekwa na Mungu. Sema amina. Sema amina. Na Mungu ndio yuko pale. Tukimheshimu huyu, tumemheshimu Mungu.
Tukimdharau huyu, tumemdharau Mungu. Na hili ni fundisho la makanisa yetu yote Tanzania. Hakuna mchungaji kuvunjiwa heshima hata kidogo
na mtu yeyote. Luka 10:16. Niongeze hilo, limekuja tu.
Soma mstari wa Biblia. Inasema, awasikilizaye ninyi
Awasikilizaye ninyi anisikiliza mimi, awakataaye ninyi anikataa mimi, naye anikataaye mimi.
anisikiliza mimi, naye awakataaye ninyi anikataa mimi, naye anikataaye mimi amkataa yeye aliyenituma.
Ondoa mazoea kwa watumishi wa Mungu.
Kama unataka usalama, piele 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 piele, fanya kwa watu wengine, sio kwa watu wa Mungu. Yeyote yule unamuona kwenye TV, unamuona sijui wapi,
awe na watu wawili, awe na mtu mmoja, tengeneza heshima.
Kuna watu wananisikia?
Ili mradi yule anaitwa ni mtumishi wa Mungu, ni wa kweli ama sio wa kweli, wewe hayakuhusu. Wakati anaitwa hukuwepo.
Kuanza kutafutiza ni wa kweli au sio wa kweli, kwa sababu na roho ya uasi. Naongea mtu mmoja aseme amina. Shika mkono jirani yako, mwambie unatakiwa kutengeneza heshima kwa watumishi wa Mungu. Na hii ni kwa sababu yako mambo ambayo usipowaheshimu yanazuiwa. Tuliyaona jana, yako mambo yanazuiwa.
Uwe unamzidi fedha, unamzidi elimu, unamzidi kilo, ili mradi ni mtumishi wa Mungu, mheshimu.
Na mimi nataka huo ndio msimamo wa Gilgal
Revival Church Tanzania.
Heshimu watu wa Mungu, kwa sababu hasa hawa wanaotusimamia hawa wana sababu ya kufanya hivyo. Wewe una sababu ya kuheshimu kwa sababu wanakesha kwa ajili yako.
Wakati wewe unakoroma, kuna watu wanaomba kwa ajili yako. Sema amina. Wakati wewe unaota ndoto njema, kuna mtu hajalala anaomba kwa ajili yako. Mungu amemwamsha. Wakati wewe unatakiwa unyongwe nyongwe na majinamizi. Ukiamka asubuhi, acha kuinua kiburi, ni kwa sababu kuna mtu amekuombea. Wafanye hivyo kwa furaha, ni Biblia inasema hivi, ili wakeshe kwa furaha. Ni ngumu sana, mimi nimekuwa kwenye uchungaji sasa muda mrefu, ni ngumu sana kumwombea mtu anayekuudhi unless Roho wa Mungu akuguse. Ni ngumu mno kumwombea mtu asiyekuheshimu, labda Roho akwambie omba tu atapona siku moja. Lakini wako watu ukipiga goti unawaona wameletwa kwa sababu wana heshima. Mafuta usiyoyaheshimu hayawezi kukusaidia. Huwezi ukawa hapa hauna heshima na watu wa Mungu na ukategemea upokee baraka kutoka kwetu. Hiyo haipo. Nyie mnafikiri wachungaji ni watu wa kucheza cheza nao tu unavyojisikia. Unacheza na baraka zako. Na mtu pekee mwenye uwezo wa kucheza cheza na wachungaji ni mtu aliye mwenye roho ya uasi peke yake. Anayewaona pastors ni watu wa kawaida ni mtu mwenye roho ya uasi peke yake. Mimi sizungumzii kule nje, wa nje wanaweza kusema chochote. Wanaweza kusema Pastor Paul ni mganga wa kienyeji, ni nani, chochote. Lakini sio wewe. Uliyeko hapa ndani huwezi ukafanya hivyo. Kwa sababu uko hapa na kuna kitu unakitarajia. Naongea na mtu mmoja
Aseme amen. Na kama kuna kitu unakitarajia, kanuni
unahitaji heshima
kwa watu wa Mungu. Roho ya uasi
inakuweka mbali na wachungaji, inakuweka mbali na watumishi wa Mungu. Roho ya uasi inakufanya ukosoe kila kitu. Sema amina. Ukianza kuona umeanza kutengeneza gap, distance between you and your pastor, ujue umeshaliwa. Niliwauliza tu Ijumaa hapa, wewe una namba ya mchungaji wako ya simu? Kama huna, na mimi ya kwako sina. Na nikawaambia, nikikuuliza wewe nani, usiulize. Kwa nini unaniuliza hivyo? Kwa sababu nabadilisha simu mara zote. Kwa hiyo wenye namba zao hapa ni wale wanaonipigia. Huna namba ya mchungaji na unategemea baraka ipi? Huwasiliani na baba yako wa kiroho kwa maana ya salamu tu, sio lazima uwe na matatizo. Kwa sababu watu wengi wanatafuta wachungaji wakati amewafika shingoni. Na mimi nikuambie,
kama
uwepo wako kwenye uso wa Mungu uko mbali, maanake uwepo huo kwenye uso wa mchungaji pia uko mbali. Unaweza ukamweleza shida yako na asiifanye, akakutia moyo, akamwambia sawa mwanangu, sawa, nimekusikia, sawa sawa. Akaondoka hapo akaendelea na mambo yake, lakini yuko mtoto kabla hajasema tatizo limeshaonwa. Kwa nini? Yuko kwenye kifua cha baba yake. Na hawa ndio wanaofanikiwa. Hata ukienda kwa shetani anataka uwe jirani na madhabahu yake ndio akufanikishe. Sasa ukishaanza kuona unaanza kuchuja chuja, unachuja chuja, unaanza kuingia gap kati ya wewe na mtumishi, ujue kuna shida imeshaingia kwako. Nazungumza na mtu aseme amen. Na kwenye maisha ondoa kabisa, mwangalie jirani yako, ondoa kabisa
Ondoa kabisa.
kusema hao nao ni binadamu, hao nao ni binadamu. Kimama kimeasi mpaka kwenye macho, hao nao ni binadamu. Kimeshakuwa kiwakala cha giza, hao nao ni binadamu. Binadamu kwenye nini? Ni binadamu aliyetengwa kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Kwake kuna kitu tunataka tukipata, tutamheshimu kwa hivyo.
Ni mwanadamu ndio, lakini sio mwanadamu wa kawaida huyo.
Ana majibu yetu, ameaminiwa. Tusipoliona hilo, sahau kufanikiwa. Unakuta mchungaji wako anasema mabaya mabaya, na unasema
Sameheni tu, hao nao ni binadamu. Msameheni tu, ni binadamu. Kwani wao ni Mungu Bwana? Ni agenda ya kuzimu kwa wale wasiojua. Mchungaji wako anaposemwa na wewe huna roho ya uasi, unakataa. Sinaongea mtu aseme amina. Ameacha. Kwani nani alimkosea Mungu kama Sauli?
tena Sauli anakataa utii mpaka ufalme unaondolewa, na Mungu anamweka mikononi mwa Daudi amuue. Daudi anakataa kuyagusa mafuta kwa sababu alikuwa anajua mafuta yanavyoweza kumwathiri mtu. Kugusagusa mafuta, kuna watu leo wametembea kwenye umaskini.
Angalia jirani yako mwambie umesikia. Na ndio maana mimi hapa nilishapiga marufuku utoke kanisa A uje hapa uanze kunisimulia habari za mchungaji ulikotoka. Mchungaji yule alikuwa hivi na hivi, na kufukuza. Huna akili. Wewe kama umeamua kuwa hapa, kaa hapa. Inawezekana yule Mungu hakumpa kule, umetafuta hapa, tulia. Ulikotoka mimi hayanihusu. Uligombana nini na mchungaji yule, mimi hayanihusu. Na of course kama umegombana na mchungaji ulikotoka unalaana tayari. Unanitia usiku hapa. Unatuchelewesha. Kwa sababu hakuna mtu mwenye akili timamu anaweza akagombana na mchungaji wake. Unaweza asikulee ndio, lakini tayari ameshakutoa tongo tongo. Mheshimu. Unaweza ukaja hapa tukakulea, lakini usiseme wachungaji. Nilipokuwa kule alinitongoza, so what? So what? Wewe si ulikataa? Si ulipokataa si aliisha. Unayemweleza ni nani sasa? Kwa hiyo unanieleza mimi ili upate legitimacy, uhalali. Umejiharibia. Umeshajiharibia. Na wala usipake, usiumize mtu ili wewe unyanyuke hivi. Wewe njoo baba, mimi nimekuja, nataka kuwa wa hapa, ishia hapo, imeisha. Wangapi wananielewa waseme amen? Nimeamua kuujenga msingi huu na hakuna mtu atakayeubomoa. Halo? Halo? Nilienda Geita, kanisa letu la mjini pale. Of course tunashukuru wameshapata kiwanja. Wameshapata kiwanja. Wamepata kiwanja cha square mita 1600 na kitu kikubwa. Wameshajenga jengo pale tayari. Sio la kudumu, wameweka mahema, wameweka hema lakini wamepaua pale Geita mjini. Nani mjini? Wamepata pale pale mjini. Kwa Mungu akipenda mwezi wa 7 nataka niende nikawaone. Sema amina. Sema amina. Nilienda pale nikawakuta wananiambia, sasa mchungaji, unajua sisi sasa tuna sadaka ya kutegemeza mchungaji wetu hapa. Nikamwambia marufuku kuanzia leo. Mchungaji hategemezwi. Tunapokwenda na zawadi zetu kwa pasta tunahitaji baraka, sio kumtegemeza. Habari ya kumtegemeza ndio umewafanya wachungaji kuwa watumwa wenu. Bila sisi huyu hawezi kuishi. Ondoa huo ujinga kwenye ufahamu ulionao. Mchungaji hata bila wewe
Atasurvive kwa sababu aliyemuita ni Bwana. Wewe ukipeleka kitu kwa mchungaji, unakwenda kuchukua baraka iliyoko kwake.
Usiwe na akili ya kijinga hiyo. Nikamwambia chini uhuni huu, nisiuone.
Ujinga na utakasa ubongo wako, na anatanisikia kwa sababu anaangalia, na utakasa ubongo wako. Hakuna kutegemezwa. Mwamini Mungu. Watu wanapokujia waje kwa ajili ya kuchota baraka yao. Mtu akikupa 10,000 anatoka
Na baraka. Na ndio maana mchungaji lazima awe na mabaraka mengi aliyopewa. Ukitafuta utajiri upate. Ndio maana Biblia inasema amejazwa maarifa kwa ajili ya kila jambo unalolitaka.
Umtegemeze wewe ni nani? Wewe ni nani kama sio roho ya uasi? Nataka tuende kwa mchungaji wetu tumpelekee hii. Wachungaji hao wanapitia taabu nyingi zipi? Nishawahi kukwambia. Mimi hata kama nikipitia taabu, sio wewe umeniweka kwenye hiyo taabu. Aliyeniita ndo kaniweka hapo. Nitavuka. Mimi nitavuka. Navuka, lakini najua nimepewa baraka kwa ajili ya watu wangu hao. Mwenye akili sasa na mwenye kujua sasa anajua namna ya kuchokonoa hiyo baraka ili mfikie. Wewe umekauka mwezi mzima hupigi simu kwa mchungaji.
Hata kama kuna neno, si limeshafutika, ukumbuki tena. Kau kau kavu kavu, umekaa kimya. Wewe kazi yako ni kuja tu Ijumaa unakaa.
Unapokea unaenda. Acha usanii. Mungu ana kanuni ya kuwaheshimu watu wake. Biblia inasema usipowasikiliza Musa na manabii, hata watu wakitoka kuzimu huwezi ukawasikiliza. Wangapi wananielewa waseme amen? Mwangalia sasa jirani yako, mwambie heshimu mchungaji wako. Duniani nimekwambia Ijumaa, heshimu vitu vitatu. Cha kwanza, Mungu. Mungu mheshimu mpaka ufe. Yaani kwa Mungu heshimu mpaka kufa. Na of course mchungaji yuko pale pale. Jana nilinafikiri nisema tofauti. Ukimheshimu Mungu unamheshimu na mchungaji wako pale pale. Sasa mtu aliye na Mungu hawezi kuwa tofauti na mchungaji wake hata kidogo. Alafu cha pili, heshimu wazazi wako waliokuzaa mpaka ufe. Yaani kwa wazazi waliokuzaa usijione umekuwa na viziwa viziwa hivyo, wewe umekuwa na maziwa yanafanana na mama yako, ukaona umeshakuwa mama kweli. Pumbavu wewe, utakuja kufa vibaya. Unamjibu mama yako tu unavyojisikia, utakuja kufa vibaya. The way unavyomjibu mama yako vibaya.
Unapunguza miaka yako ya kuishi.
Na namba tatu, heshimu serikali yako, au wanaitwa wenye mamlaka. Heshimu ili mambo yako yaende, waheshimu wale, shauri yako. Tena kwa hili niwaambie wale ambao mna vyeti, hima yuko wapi? Simama baba. Wale ambao mnataka kubadili vyeti vyenu, tumeambiwa serikali imesema hivi, kubadili vyeti vya kuzaliwa, muoneni huyo haraka kabla mambo hayajawa mabaya. Fanyeni hivi. Wakija wale wasaidie na waombee. Yuko pale Rita, mgende hapo na vyeti vyenu vya zamani vinabadilishwa vile, tunapata vingine, pelekeni hapo. Atawasaidia mtumishi na kuombea upako, usiwakatae ndugu zako. Wakija hapo wasaidie. Pelekeni vyeti hapo Rita mkabadili. Ndio mamlaka inataka hivyo, usikae kama kumbikumbi tu. Sisi hapa ni kanisa la kimataifa. Kuna siku utaomba passport wewe, passport wewe ya kusafiria. Utaitoa wapi? Kwa sababu kuvuka mpaka wa Zambia huwezi ukafika pale Tunduma kaanza raba ba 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 ba. Watakwambia pumbavu, lete passport tugonge hapa. Baba baba baba. Kuna wajinga walikaa airport hapo wanaenda Ulaya. Na wakumbuka? Hawana tiketi, hawana nauli, hawana pasipoti, wakaenda hapa hapa Mwalimu Nyerere hapa. Wakawaambia watu, turuhusuni tuingie sisi. Mwende wapi? Tunaenda Ulaya. Tiketi, Roho Bwana naye. Akamwambia acheni ujinga huo. Huo ndio wewe wa watu wa Mungu wasiotaka kuheshimu mamlaka.
Kama Filipo. Sasa na Filipo mwenyewe aliponyakuliwa, alipofika ile nchi ya kule, Roho wa Bwana akamwacha. Utarudije sasa? Wewe unasomaga? Akaya alipomteremsha pa Roho wa Mungu akamwacha Filipo akabaki mwenyewe. Utarudije Tanzania wewe umetua Kongo? Simuulize jirani yako anataka kunyakuliwa kama Filipo. Kwa sababu Biblia haisemi akamrudisha tena. Na ndio maana mamlaka muheshimu. Sisi hapa tutatuma vijana kwenda, of course nishawaambia Kongo linaendelea na kwingine na kwingine tutafungua. Kenya tutaweka, wapi tutaweka? Unaendaje bila passport? Wewe unaenda na ukiomba passport lazima vyeti vya kuzaliwa, sijui ma ID yale manida, huna NIDA humu. Hivi una akili gani huna NIDA? Angalia jirani yako huyo anayejidai anaandika. Muulize wewe una NIDA wewe? Una kitambulisho cha NIDA wewe? Waheshimu hao kwa ajili ya mambo yako wewe kuwa rahisi. Sema amina.
Nasema sema amen.
Acha kugombana na mamlaka. Wewe unafanya biashara, lipa kodi. Wakija wale usianze kusema kwa jina Yesu na kupiga upofu TRA. Kupiga upofu wote ni ujinga tu. Umeanza biashara, jiandae kulipa kodi. Unampiga upofu nani? Nyoka umepiga upofu, hujawahi kukamatwa. Mkifika huko ndo mnatiatia huruma sasa. Mchungaji wameshaniweka ndani. Mwangalie jirani, mwambie uheshimu hivyo vitu. Heshimu. Uwe na NIDA, uwe na cheti chako cha kuzaliwa, kwa sababu kuna mahali tuta apply mavisa manini ili kwako tusianze kuhangaika. Tusianze kuhangaika. Na hangaika hangaika. Unataka leseni ya udereva, uwe na timu. Ni serikali. Huwezi ukaendesha gari tu kwa sababu unanena kwa lugha. Watakushika pale. Tupe leseni. Unajua mimi nimejaa roho ndo nikasikia niendeshe hii gari. Wewe na gari yako stakishari. Jaa roho. Huyu jamaa shahidi huyu, mimi ni pastor nimejaa upako, tulishikwa. Nikaanza kuelezwa inabidi tuangalie leseni yako, inabidi tuangalie madeni ya gari, itabidi tuangalie. Ni mamlaka na ni lazima usimame. Si umwangalie jirani yako huyo anayejifanya kama anaishi hewani tu, yani haelewi chochote. Cheti cha kuzaliwa hana, NIDA hana, chochote hana, yupo tu. Chakula hana, hata cha serikali ya mtaa hawamjui. Sasa nini wewe unaishije? Utakosa fursa hivi hivi. Mtu mmoja aseme amina. Hata cheti cha darasa la 7 hana. Alisoma tu akamaliza akakikimbia, hakutaka hata kukichukua. Yuko daa tu mwenyewe. Ana ndui tu, unajua ndui? Ana chanjo tu ndo sasa mimi Mtanzania, mimi Mtanzania. Ndui. Mwangalie jirani mwambie chanjo. Unajua ndui, inaitwa ndui. Si ndio Watanzania tuna alama? Tuna alama hapa. Hapa kila mmoja Mtanzania ana alama hapa. Wewe una. Na yenyewe imefutika. Umeipiga makemiko ya miaka hii malotion makali,
Ndui yenyewe haipo.
Yaani wewe siku wamekufikia ndio utajua kauli yako. Nimesema vitu vingapi uviheshimu? Cha kwanza, waheshimu mpaka kifo. Cha pili, waheshimu mpaka kifo. Cha tatu, serikali yako. Walioko hapa, wewe wako watu wa kisiasa, mimi sitaki kuzungumzia, ziko mamlaka. Heshimu mamlaka. Rafiki, kama unataka kuishi kwa raha hii nchi, heshimu mamlaka. Kwa sababu mamlaka ni kama maji tu, kuna mahali utawakuta tu wale mabwana. Utawakuta.
Tunavuka na kijana mmoja kwenda Nairobi pale, tuko na Manga. Yule mtu ananigongea ananiuliza, unakaa siku ngapi huko unakokwenda? Halafu sura yake, yani haoni kama mimi ni mtumishi wa Mungu. Una siku ngapi unakaa huko? Nikasema, kwani unaenda kufanya nini? Yaani sijajibu, Mkenya yule alikuwa kiboko. Unaenda kufanya nini? Kuna mtu tunaenda kufanya ibada kwa ibada, nani anaitwa? Wapi? Nakupa siku 7 tu. No, nakupa siku 14. Na aina anasema 14 huko anagonga muhuri ngei. Hakuna kujitetea. Yaani zikiisha hizo siku 14 utoke haraka kwenye nchi ya watu. Ni mamlaka, wala hawajui una upako. Sasa kuna watu mnaishi hapa kama mko ahera. Na ahera kuna tiketi. Kwa sababu hata unapotaka kusafiri na SGR hii lazima uwe na kitambulisho chochote. Kuna leseni ya udereva ambayo nafikiri na linki na mambo ya vyeti vya kuzaliwa na taarifa zako zingine zote. Ha? Leseni ya sasa wewe una mpango wa gari alafu una mpango wa leseni. Yaani ujiulize utaiendeshea wapi? Angalia jirani yako. Gari unaweza ukanunua wewe lakini unaiendeshea wapi? Itakuwa ya maonyesho, itakuwa ya makumbusho. Utakuwa unaiwasha unaizima nyumbani kwako. Unakuja nayo kanisani.
Kuna siku utakutana nao tu
Sehemu ambayo hujadhani. Hapo ndipo utakapojua kuna watu wenye mamlaka yao. Jiandae. Heshimu, tafuta cheti cha kuzaliwa, nenda kwa huyu bwana bado yuko pale, Mungu hajamuondoa. Kabla Mungu hajampeleka ofisi nyingine kubwa serikali, nenda hapo kabla hajaoa. Sababu watu wakishaoa wanakuwa na mambo mengi mpaka aulize mke wake, tumsaidie huyu. Nenda sasa hivi. Rita, si mnapafahamu makao makuu pale? Pale posta, si ndio posta pale? Nendeni akawasaidie huyu vyeti vyenu vya kuzaliwa. Tunabadilisha vyeti, vimebadilishwa, hasa wale waliochukua vya kijani na yale makubwa yale. Kama una lile kubwa lile kama hii karatasi, ruka hapo haraka kabadilishe. Nenda badilisha. Wewe unalo kubwa. Nenda kabadilishe. Nenda badilishe. Angalia jirani yako na huyo naye analo kubwa. Mimi kijana wangu Justin alikuwa nalo kubwa hivi. Tumelibadilisha, tumepata cheti kizuri sana. Yaani kizuri sana. Na vingine vya kwetu vinafanywa kazi kesho. Na wewe fanya hivyo kwa kuheshimu mamlaka. Tunataka kufanya mambo ya kimataifa mataifa. Usiende kukwama. Ukalishwe uhamiaji masaa 4 unahojiwa. Wewe ulizaliwa wapi? Unaanza kubabaika babaika. Shule ya msingi ilikuwa Kanyigo. Kanyigo. Sasa kunipenda hamtanipenda mimi kwa sababu nawaambiaga ukweli. Na ukweli wangu mimi nafikiri una manufaa kwako. Sababu nakuwazia mema tu. Sasa wewe jifanye mbilikimo wa kutokuelewa mambo ya Mungu. Wewe upo tu. Heshimu mamlaka. Mamlaka ndo nani bwana? Kuna siku utawapata. Unless umeamua kuwa wa humu humu, uishi humu humu bila gari, bila hata bodaboda. Kwa sababu hata bodaboda utahitaji leseni. Labda uwe na kabaskeli kako. Baskeli ndo haina license kwa sababu haina moto. Inatumia damu yako. Naendelea. Jambo la nne, roho ya uasi inazuia baraka
ya Bwana.
Mwambie jirani yako hivyo. Mungu anaweza kuwa na ahadi njema sana kwako. Tulisoma Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa 30.
Mungu alimwahidi yeye na familia yake baraka.
Hivi na soma. Soma, soma kanisa lote. Twende.
Ni Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa 30.
Kwa wale ambao mnaniangalia huku mbele hata hamuelewi tuko wapi. Twende.
Ahadi ya Bwana iko pale pale. Mungu hawezi akasema uongo. Alishakuahidi baraka, amesema baraka. Kitakachoiondoa baraka kwako ni wewe kugeuka,
Kuyaacha Mungu aliyokuagiza
kujitafutia walimu makundi makundi. Tena anasema jambo hili, lakini sasa jambo hili na liwe mbali nami, kwa sababu wenye kuniheshimu nitawaheshimu, wenye kunidharau watahesabiwa kuwa si kitu. Kitu pekee kinachoweza kuondoa baraka ya Bwana kwenye maisha ya mtu,
ni roho ya uasi. Mambo ya Kumbukumbu la Torati sura ya 28 mstari wa 15. Nafikiri tulisoma hapa. Kanisa lote, yaani leo nataka tusome wote. Soma tu ili tunapokwenda kwenye kuomba ujue ni wapi unapapiga. Alafu kama kuna mtu anasinzia mwamshe. Mwamshe. Twende. Someni wote kwa sauti.
usipotaka kusikia sauti ya Bwana Mungu wako, usiangalie kufanya maagizo yake yote na amri zake tunazokueleza wakati wote, laana zitakujia na kukupata, sio baraka tena.
Mstari wa pili na watatu kwenye hiyo sura anazungumza baraka zinavyoweza kukujia na kukupata. Usipofanya Mungu anayokuambia, zinakutafuta laana, zinakupata. Laana ya mashangazi wajomba ilishaondolewa, huwa inarejeshwa na mtu asiyemtii Mungu.
Ukianza kuwa na kiburi cha kutokusikiliza cha Bwana, unakaribisha laana ulizozikataa miaka yako yote.
Na ndio maana angalia tu watu wote wanaopambana na watu wa Mungu, wanaopambana na kanisa, walio kinyume na mipango ya Mungu, utakuta maisha yao ni ya ajabu. Mahali Mungu amesema mtakula na kushiba, yeye ana mfuko umetoboka. Mmekula lakini hamkushiba, mmekunywa lakini hamkujazwa na vinywaji. Hata mlipopokea mishahara yenu mliweka kwenye mifuko iliyotoboka. Kuna hela kwa watu huwa haikai, sio shetani. Kuna mahali umekorofisha. Hivi Mungu akikaa kwenye uchumi, kuna shetani anaweza kuja? Hivi Mungu akiwa upande wako, nani atakayekuwa juu yako? Sio jiulize kwamba Mungu ameamua kumiliki uchumi wa kwako, kuna shetani gani atakuja kudivert pesa ulionayo? Na mtu pekee Mungu anaweza kuweka mkono wake pale ni mwenye heshima na Mungu. Wangapi wananielewa? Waseme amina. Haya, tukasoma Mambo ya Walawi 26:14 mpaka 17. Nisomee chap chap, maana mkisoma wengi nasikia raha na unajikuta naanza kuhubiri.
Mambo ya Walawi 26.
Sasa naona mabibilia mengi hivi, hilo la nani? La kwako, hilo Yakoba.
Amekufungulia. Hata hujajua. Sina sita kwenye jamii.
Lakini msiponisikiza
Msiponisikiza
wala hamtaki kuyafanya
wala mtaki kuyafanya maagizo hayo yote,
maagizo hayo yote, nanyi mkizikataa amri zangu,
mkizikataa amri zangu na roho yenu ikichukia hukumu zangu,
na roho yenu ikichukia, hata ikawa hamtaki kuyafanya
hata ikawa mtaki kuyafanya maagizo yangu yote, walivunja agano la Mungu.
maagizo yangu yote, bali mwalivunja agano langu, mimi nami nitawatenda jambo,
Anasema mimi nami nitawatenda jambo hili, nitaamrisha uje juu yenu utisho,
nitaamrisha uje juu yenu utisho, hata kifua kikuu
hata kupata kifua kikuu na homa, homa na TB zitakazoharibu macho yenu.
na homa zitakazoharibu na kuidhoofisha roho,
Na kuidhoofisha roho.
nanyi mtapanda mbegu yenu bure,
Mtapanda mbegu bure.
kwa kuwa adui zenu wataila.
Tuna mbegu hapa ya viti. Huna umwamini Mungu wala usifanye. Kwa sababu
Panda bure. Una roho ya uasi, hutapokea, utapanda bure. Sisi tunaamini hatupandi bure, tukipanda vinaota. Watu pekee wasiootesha ni wale walio kinyume na Mungu.
nisingependa uwe wewe. Shika mkono jirani yako ambaye umesikia bwana. Homa za mara kwa mara sio ngoma. Ana ngoma, ana ngoma. Ana ngoma, sio ngoma. Homa za mara kwa mara ni roho ya uasi. Si Biblia inasema hapa atakupiga kwa kifua kikuu na atakupiga kwa homa. Alafu homa hizo zinakwenda mpaka kwenye mishipa ya ubongo, sijui ile. Yanaharibu macho. Unakuwa uoni, unakuwa unatumia miwani. Kuna watu hawatumii miwani kama urembo, wanatumia miwani kama kuona. Shaharibiwa na roho ya uasi. Shika mkono jirani uliyekaa naye. Mtikise, mwambie umesikia. Umesikia? Kila siku napima macho, naona ukungu, naona ukungu, umelaluliwa. Naona ukungu. Naona watu kama wawili wamebebana. Shike mkono jirani yako. Mungu atawabebesha watu mpaka ufe kwa sababu ya roho ya uasi. Naona watu kama miti inatembea. Pigwa roho ya uasi. Angalia jirani yako. Mwambie unaona vizuri. Maandishi hayabebani. Unaposoma Biblia, maandishi hayabebani. Unayaona sawa sawa. Ukasoma Yeremia 5:25. Mengine tuyaache, yako mengi hapo. Nimerudia hii kwa sababu ya wale tu ambao hawakuwepo, ili tuwasaidie na wenyewe siku nyingine wawepo, wasiwe na roho hiyo, wajue kutokuhudhuria ibada ni roho za uasi. Twende.
Biblia inasema maovu yenu yameyageuza haya,
Inasema ndio.
Maovu yenu yamegeuza haya,
na dhambi zenu
na dhambi zenu
zimewazuilia mema msiyapate.
Dhambi zenu, maovu yamewazuilia haya, na dhambi zenu
Maovu yamegeuza
maovu yamegeuza
haya na dhambi zenu zimewazuilia mema
haya, na dhambi zenu zimewazuilia mema msiyapate.
msiyapate.
Tusome wote hapo. Wewe ulipaswa kuwa na mema, umejaa kiburi, majivuno, roho ya uasi.
Bwana amezuia mema.
Soma.
Maovu yenu yamegeuza haya, na dhambi zenu zimewazuilia mema msiyapate.
Ndio. Unaomba mema uyapate. Tukasoma nyingine, sala ya muovu.
Mithali 28:9.
Yeye aliyegeuza sikio lake
Yeye aliyegeuza sikio lake asisikie sheria ya Bwana, hata sala yake ni chukizo.
asisikie sheria, hata sala yake ni chukizo.
Yaani kupiga magoti kuomba kwa Bwana.
Kwa sababu pia mtu mwenye roho ya kuasi ndio waombaji wakubwa. Mtu aliyeasi ana maombi yasiyokuwa na mpangilio. Na mtu ananielewa, aseme amina. Muda wote yuko sasa ameshachanganyikiwa, yuko tu rama mama yaka kaka kaka bo bo bo, jinga tu. Hello? Angalia jirani yako. Wewe hujawahi kuona muda wote mtu yuko amekaa tu hivi, hataki hata kufanya kazi, yuko tu anaomba. Rema ya takatifu. Oh. Baba nakuona umepita. Umepita huko. Uje na huku tena. Wewe umesharogwa. Angalia jirani. Umesharogwa. Umerogwa. Hawa ndio wanaenda kazini, anamwambia bosi, bosi, kuanzia leo sitaki kazi. Sitaki tena. Mimi mtumishi wa Bwana, sitaki tena. Mtumishi wa Bwana gani? Una kanisa wapi? Umerogwa. Kwani Mungu akikuita utajisemea hiyo? Hiyo ni automatically tu. Mungu akiamua kukutoa kazini atasema, na atasema kupitia watu wengine wengi tu, na utashauriwa. Na mtu yeyote anayeitwa huko ni yule ambaye hakupenda kuwa huko. Wewe unayetamani hujaitwa. Angalia jirani yako mwambie hivi.
Upo tu unazunguka tu hapa kanisani, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Vipanya wote waliotumwa hapa kuharibu kanisa ya Bwana, navunja navunja.
Nani aliyekuambia kuna panya hapa? Ni kwa sababu umechanganyikiwa. Hujajua tu ni mwehu tayari. Roho ya uasi huwa inahamasisha maombi tupu, yanaitwa maombi tupu. Alafu ukiona mtu anakuambia mtumishi, huu sio muda wa kufanya hivi, fanya hivi. Ananizuia kabisa mtumishi wa Bwana. Utakuwa umeasi wewe. Umeasi kwenda wapi? Wewe ndio una ujinga nimeuona huko ndani. Saa hii ulikuwa unapaswa kupikia watoto wako uji. Wewe umejifungia ngenge. Kumbe umemwasi Bwana. Na ndio maana ukitoka kule sasa unakuja na ufunuo. Na ufunuo wewe. Wewe hujawahi kuona mtu ameenda mlimani akishuka anashuka na maroho ya kijinga? Kwa nini? Kwa sababu ameenda bila maagizo ya Bwana. Ameenda na roho ya udanganyifu. So, moja ya roho ya uasi ikianza kuingia ni wewe kutaka kuonekana unaweza kuliko watu wote. Kwa hiyo itakufanya uwe unafunga bila utaratibu.
Utajikuta mtu ameasi, hawezi hata kupiga mswaki, yuko tu mama, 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 mama.
Mchungaji akiwa anahubiri anamwangalia, mbona pastor atukelea sana. Yaani ingekuwa mimi hapa, hey, moto ungewaka. Ngoja asimame sasa. Mimi kuna jamaa yangu alisimama siku moja tukasikia Allahu Akbar. Kanisani kabisa. Ibada ya Jumapili kama hii. Yuko hapa anatoa unabii. Baba, baba, baba. Watu wakaangalia, na hapo ametoka kwenye maombi ya siku 7 kavu. Silete mzaa wewe. Unafikiri wewe unafungaga tu? Kuna mahali unafunga kwa kupelekeshwa na roho za uasi. Kuomba sio vibaya. Maombi yanakupa nguvu ya stamina kuelekea patamu.
Lakini maarifa ndio inayotoa majibu.
Okay.
Nguvu ya kuiamsha maarifa ndio maombi. Lazima uombe, lakini kinachotoa majibu ni maarifa ulionayo. Unajua nini kuhusu hilo jambo?
Amina.
Kwa sababu huwezi kuamini hewa, unakiamini unachokijua,
Yes.
na ndio matokeo utayaona. Sasa kama huna maarifa kwa jambo hilo na uko kwenye maombi, maana yake umeiacha sheria ya Bwana, umetega sikio lako pembeni usisikie, utakuwa na nguvu, lakini nguvu hiyo isiyo na maarifa, shetani ataingia pale. Siku 7 alafu anakuja kuazini kanisani. La la. Pastor akashtuka, akamwangalia mtoto wake kimeumana, akarudia hey, hey. Sema, watu walikuwa wananena kwa lugha wakanyamaza. Sema hii lugha ngeni, wakapiga tena hey, hey.
No ushtuke.
Pamoja na kwamba Kiarabu kile kilinenwa kwenye Matendo ya Mitume siku ya Pentekoste, lakini ya huyu ilikuwa ya tofauti kwa sababu ina msisitizo wa kiroho kwamba huyu sio mwenzetu. Hujawahi kusoma kumbe Matendo ya Mitume sura ya 2 watu walinena Kiarabu pale. Akamaliza kupiga hiyo, kulikuwa na rafiki yetu akamwambia njoo. Njoo hapa nikuombee. Njoo hapa. Jamaa akaja. Akamwambia sikilizeni, kuanzia leo huyu ndo mchungaji wa kanisa hili.
Oh yes.
Mchungaji wa kanisa hili kuanzia leo toka madhabahuni. Sina na nini? Sisi ndo vijana wa kanisa tukamshika. Wenzetu tukachanganyikiwa.
Yeah.